Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Washinda nao na Bwana watapondwa.
Shangwe na nderemo zimetawala katika kanisa la Pentekoste FPCT lililopo Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam baada ya mtoto Beauty Yohana mwenye umri wa miaka 3 aliyepotea akiwa kanisani hapo Jumapili ya Septemba 23 mwaka huu kupatikana leo Septemba 25 mwaka 2018. Beauty alichukuliwa kanisani hapo na Angel Vincent mwenye umri wa miaka 19 aliyejitambulisha kama mlezi wa mtoto huyo kabla ya kukamatwa Septemba 25 akiwa mtaa wa Miembeni Kivule jijini Dar es Salaam.
Na uwezo wa kuweka kamera, sijui kama zingesaidia.
Akizungumza baada ya kupatikana kwa mtoto huyo, mchungaji wa kanisa hilo Zakaria Igundu amesema katika kudhibiti kutokea kwa tukio jingine la aina hiyo, kanisa wamepanga kuanzisha utaratibu wa kuwepo kwa mlinzi maalum kwa ajili ya watoto hao.
Ikiwa kuna kamera pengine zingeweza kurekodi matukio yote na ingekuwa rahisi kuweza kumkamata mtu. Na uwezo wa kuweka kamera, sijui kama zingesaidia. Ikiwa kuna kamera pengine zingeweza kurekodi matukio yote na ingekuwa rahisi kuweza kumkamata mtu. Kwa hiyo mimi ninaweza nikashauri tu hivyo kwamba tuelimishe jamii, tuthamini utu wa mtu kuliko kuthamini fedha. Na ingawa sijapata maelezo zaidi ya polisi huko kwamba wamemhoji, amesema nini, lakini.
Bado haijafahamika vizuri kwa sababu anachanganya maelezo.
Naye baba mdogo wa mtoto huyo Enoch Maganga amesema kumekuwa na mkanganyiko kuhusu sababu iliyofanya binti kumuiba mtoto huyo, ambapo amedai kutumwa na watu tofauti, wakati sababu nyingine ikihusishwa na imani za kishirikina.
Maelezo aliyoongea wakati tunajaribu kumhoji sisi kama sisi wakati ule tumechukua, alisema aliagizwa na mama ambaye hatujamfahamu. Bado haijafahamika vizuri kwa sababu anachanganya maelezo. Maelezo aliyoongea wakati tunajaribu kumhoji sisi kama sisi wakati ule tumechukua, alisema aliagizwa na mama Angel
Ambaye Mama Angel ni nani?
ambaye hatujamfahamu. Lakini pia baadaye polisi alipofika, polisi walivyomhoji akasema aliagizwa na kijana anaitwa Rich. Hapo tuko polisi Kitunda. Tulipotoka pale tukaenda Stakishari. Tuko Stakishari tunakuja njiani, askari akawa anamhoji akajibu kwamba aliagizwa na bibi mmoja huwa wanawatoa kafara sijui. Sasa alivyompeleka yule akamwambia lengo letu sio huyo, wanataka mtoto wa kiume. Kwa hiyo tulimhoji mara ya kwanza, kwa hiyo mnawachukua, akasema hapana, ni mtoto wa kwanza. Lakini baadaye akasema ni kweli tulikuwa tunawachukua watoto wengi, tunapeleka kwa hiyo bibi Kivule, wanawatoa kafara. Sasa ni kama anataka kujipeleka kwenye hali ya ushirikina, lakini ukweli kamili bado haujajulikana. Nafikiri askari watafanya kazi yao.
Aidha, ameelezea jinsi mtoto huyo alivyopatikana kutoka kwa dada huyo.
Kwa hiyo tukazunguka usiku mzima, tumekesha pale mpaka asubuhi, na watu wakaanza kuongezeka, watu wametupa ushirikiano, tukawa tumejigawa, tukajaribu kutembeza picha na nini na nini kule Makuti kule, kutwa nzima tukufanikiwa. Lakini tulikuwa tumetuma watu wengine, tumeenda polisi, wengine wako vituo vya mabasi na nini, lakini hatukufanikiwa kwa jana. Ilipofika usiku kwenye saa 3 tukapata simu kutoka Gongo la Mboto Kivule, wanaita Matembele ya pili. Bwana mmoja ambaye jina lake silikumbuka akatupigia simu akasema, bwana, nimemwona mtoto wa namna hiyo, nimemkuta kwenye mgahawa. Nikauliza mtoto ni wa nani? Akatokea dada mmoja akasema ni mtoto wa shangazi yangu, mimi ni shangazi yangu. Sasa nikajiuliza mbona mtoto kama ni yule ambaye nimeona kwenye picha? Yule bwana anazungumza sasa, anatuambia sisi. Akasema nikaogopa kumkamata yule mtoto kwa sababu siwezi kujua, nisije nikapamia watoto wengine. Kabidi nirudi kwenye simu kwanza kuangalia. Kwa wakati naendelea kusearch yule dada akawa ameondoka. Nilivyo search nikaona mtoto ni yule yule, nikaanza kutafuta namba ya simu. Ndio nimewapigia ili ni confirm kwamba kweli mtoto wenu mshampata au bado. Kwa sababu hatujampata, hebu tusaidie. Akasema basi hebu ngoja nipende kama dakika 5 nimfuatilie ameenda wapi. Tukakaa dakika 5 tukampigia tena, akasema bwana, hapa watu wanasema hawajui ameelekea wapi, lakini mnaweza hebu subirini niendelee kutafuta. Sisi tulikuwa tumejipanga, sababu hata hivyo tulikuwa tumesambaa kwenye mitaa mingine mbalimbali tunaendelea kufuatilia taarifa. Baada ya hapo tukampigia kwa sababu bwana, mimi naona tufanye kesho kwa sababu hapa hawajui ameelekea wapi, lakini nimeacha namba, wakimuona watanipigia simu.
Kwa sababu kuna watu wengi wamepiga simu, wengine wanataka watu warushie hela na nini. Mtu anajifanya kwamba amemuona, anajua alipo, tuma 200,000, tuma 500,000. Mwingine akwambia leta milioni 1, mwingine anasema leta 50,000. Tukasema inawezekana labda na yeye ni wale wale. Basi tukawa tumetulia, tukapanga mkakati wetu usiku, tukaendelea tena na doria maeneo ambayo tulikuwa tumeambiwa pia. Lakini asubuhi tukasema ngoja tuende huko huko ambako imesemekana mtoto ameonekana. Kwa hiyo tukaondoka kama timu siku ya leo, asubuhi siku ya leo. Tukaondoka kama timu na watu wengi tu, wengine wakaacha Gongo la Mboto pale pale Banana, wengine tukaenda kuacha Kitunda nafikiri. Tukawa tumenyosha kule. Sasa tunafika pale Kivule Matembele ya pili wanasema. Tunafika tunapigiwa simu. Kaambia bwana mtu amepatikana, hebu sogeni na nini miembeni hapa mtakuta watu wengi. Kweli tukasogea mbele kidogo tu tukakuta watu wengi tu wamekusanyika pale, ndio tukamkuta mtoto.
Binti huyo amefikishwa katika kituo cha polisi Gogoni kilichopo Kibamba jijini Dar es Salaam.